Katika mazingira ya kawaida, kauli za kisiasa zinajulikana, ziko wazi, na uhaini ni jambo zito kama ulivyosema. Kwa mimi yani najaribu kuwaza tu kwamba kuna ushahidi gani ambao wenzetu waliomkamata, kwa sababu mtu hadi anakamatwa labda ana ushahidi. Ni hizi kauli za kawaida ambazo tunatoa ama kuna mengine yaliyojificha? Sasa kama kuna mengine yaliyojificha mimi sijui, lakini kama hizi kauli za kisiasa ambazo tukianza kuretrieve kauli za kisiasa za kila kiongozi kuanzia CCM, wa Chadema na hivi vyama ambavyo viko active kisiasa, basi tutakuwa wahaini wote kama ni kauli hizo. Lakini kama kuna jambo lingine ambalo limejificha mimi sijui, siwezi kucomment on that.
Kinachoendelea kinaweza kikawa kina athari yoyote au ni jambo la kawaida la wanachama kuondoka na waliokuwa viongozi? Unalionaje?
Nikiwa sehemu ya watu ambao tulijenga taasisi kwa miaka zaidi ya 20, mimi sifurahii nikiona kuna mgawanyiko mkubwa. Nilikwambia wakati michakato ya uchaguzi ya ndani inafanyika, nilikuwa nje na observe, of course naongea nao baadhi vitu hivi. Kuna vitu vilikuwa vinafanyika, nilikuwa nasema my God, hivi mnafikiria yeyote akishinda tutatoka salama? Kwa sababu ile kampeni yenyewe tu ilikuwa tayari imetengeneza ufa mkubwa. Sasa kwa nini mnaruhusu kutengeneza ufa wakati nyie mnahitajiana?
No reform, no election. Hakuna mageuzi ama mabadiliko, hakuna uchaguzi. Kauli ya chama chako unaweza kuizungumziaje?
Nisingependa kuizungumzia no reform no election mimi kama Halima, kwa sababu wewe unajua katika kipindi cha miaka 5 nimekuwa pembeni kidogo ya chama. Kwa naweza nikatoa maoni nikawa ninajipotosha mwenyewe kwa sababu I was not part and parcel of the process.